Kipindi ambapo wananchi wa Kenya tunaomboleza kupoteza shujaa wa amani, shujaa wa kutetea wanyonge, shujaa wa demokrasia mwenda zake hayati Raila Odinga. Kwa wengine hakukuwa shujaa peke yake, bali alikuwa kiongozi wa chama cha ODM. Na Raila Odinga, kuna wale ambao walikuwa wanamtegemea kisiasa. Baada ya Raila Odinga kuaga dunia, kuna watu ambao ndoto zao za kisiasa zimeweza kuisha. Wengi walikuwa wanategemea Raila Odinga aweze kuwapea tiketi. Wakishapewa tiketi wanashinda. Wengi walikuwa wanategemea ushawishi wa Raila Odinga kushinda viti vingi, lakini kulingana na Bwana Fred Gumo, anaeleza kwamba kifo cha Raila Odinga kimeweza kumaliza wengi kisiasa. Wale ambao walikuwa wanamtegemea, wale ambao walikuwa wanategemea ushawishi wa Raila Odinga ili kuweza kuchaguliwa, sasa itabidi waweze kujipigania.
Leo tumesikia Raila ameenda. Wale watu ambaye wanaumia, hata wale waheshimiwa ambaye wataumia, ambaye walikuwa wanakaa kwa koti yake,
Kina nani hao?
wengi wengi, mimi nakwambia, ukiona watu wengine wanalia, msifikiri watu wanalia tu, anajua shida imeingia. Mnaelewa? Kwa hivyo yeye kwenda ameenda na wengi. Ni kama ile maji ya mtu ambaye imetoka mtoni inabeba takataka yote. Iko shida bwana mbele, shida kubwa. Kwa hivyo ukiona watu wanalia, shida iko mbele. Kwa hivyo sisi tunaombea tu Mungu amweke Raila mahali pema peponi.
Viongozi ni wengi ambao walikuwa wanategemea Raila Odinga, mpenzi mtazamaji, ili kuweza kushinda viti. Maraisi tukianzia Mwai Kibaki, tuende Uhuru Kenyatta, alafu tukuje William Ruto, hata Bwana Moi walikuwa wanategemea Raila Odinga ndiposa nchi iweze kusonga mbele. Kuna viongozi ambao sasa hivi taa yao ya siasa imeweza kuzimika completely. Sio eti kwamba wale ambao walikuwa wanategemea tiketi ya chama cha ODM peke yake, hapana. Hata kuna wale ambao walikuwa wanachukia Raila Odinga, walikuwa wanatumia jina lake kuweza kushinda viti mbalimbali. Number one, tuko na wanasiasa ambao walikuwa wanachukia Raila Odinga completely, na wakimtusi au wakiongea vibaya kumuhusu wanachaguliwa. Hao siasa yao imeisha, kwa sababu kuna sehemu ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba wao adui wao ni Raila. Sasa kuaga kwa Raila Odinga na kuondoka kwa Raila Odinga kutoka kwa ulingo wa kisiasa, siasa zao zimeisha. Itabidi sasa hawa wananchi waweze kuelezewa na wale ambao wanataka kuwachagua watawaletea nini. Wale viongozi ambao walikuwa wanategemea kuweza kumchongoa Raila Odinga, kuweza kuongea Raila Odinga vibaya ndiposa waweze kuchaguliwa, itabidi sasa waanze kuelezea wananchi wamewafanyia nini ndiposa waweze kuwarejesha mamlakani. Si unawajua wanasiasa wengi walikuwa wanategemea kumtusi Raila, kuongea Raila vibaya ndiposa wachaguliwe. Sasa itabidi wafanye maendeleo. Namba 2, tuko na sambuli ya wanasiasa ambao kazi yao, angepewa tiketi ya chama cha ODM, anaenda Nairobi, ana relax. Kazi ni kupokea mshahara na kumsifu Raila. Sijaongea Raila vibaya, but Ninasema kwamba kazi ilikuwa ni kumsifu Raila, kujificha nyuma ya Raila, na wanaacha kufanya kazi pale kwa ground, wananchi wakilia hawajapata maendeleo. Sasa itabidi wanasiasa hao walete maendeleo au waende nyumbani. Wanasiasa wengi walikuwa wako na tabia kwamba kazi yao ni kwenda kurelax, waonekane wanatembea na baba, lakini sasa hivi ndoto zao kama hizo zimezimwa na itabidi waweze kufanya kazi kama wanategea ama kama wanataka kuweza kusalia ndani ya siasa. Hao ndio hao. Bwana Fred Gumo ameweza kusema kwamba wengi wale ambao wanaomboleza sio eti kwamba wanaomboleza wameweza kumpoteza kiongozi. Wengine wanaomboleza wakijiuliza nitaanzia wapi mimi kama mwanasiasa. Hata wale ambao walikuwa wanamtusi Raila kwamba yeye ni mganga, walikuwa wanamtusi yeye Raila ni mtu wa kuleta maandamano, mtu wa kuleta vurugu, ndio wanamsifu Raila Odinga sasa hivi. Wengine wanalia, wanashangaa wataanzia wapi siasa, kwa sababu wengine walikuwa wamejua kwamba siasa ni kumchukia Raila, siasa ni kumfuata Raila. Hao sasa hivi wamerudi into factory settings, itabidi wafanye kazi. So kuondoka kwa Baba Odinga, siasa mpya katika taifa letu la Kenya zimeanza, na itabidi sasa hao wanasiasa wawajibike, wafanye kazi. Namba 3, Rais Ruto baada ya kukosana na Rigathi Gachagua alipoweza kumuondoa mamlakani through impeachment, William Ruto alipoteza kura za Mlima Kenya. So akajua atasawasisha kura za Mlima Kenya kutoka Nyanza na Western na Central na Turkana, mahala ambapo Raila Odinga hayati alikuwa na ushawishi. Kuondoka kwa Raila Odinga kumeweza kumwacha Rais William Ruto kwenye mataa. Mnakumbuka kipindi cha kampeni, aliingia mamlakani kwa kusema kwamba Raila Odinga hajui chochote, kazi yake ilikuwa ni kitendawili, kazi yake waliharibu uchumi. Sasa hivi alikuwa anataka kutumia kwamba waliungana na Raila kuweza kuleta taifa pamoja. Bila ya Raila, William Ruto ameisha. Ameisha completely. Hajui ataanzia wapi au atamalizia wapi. I'm foreshadowing a situation whereby William Ruto might be forced kumtafuta Rigathi Gachagua. Number 5, mwanasiasa kama Johnson Sakaja ameachwa kwa mataa. Wale ambao walikuwa wanamtegemea Raila Odinga. By the way, Johnson Sakaja aliweza kuokolewa na Raila Odinga twice asiondolewe mamlakani through impeachment. Mliona juzi Raila Odinga aliweza kuita viongozi wa chama cha ODM kama vile MCAs kutoka kaunti ya Nairobi, wakamsikiliza, hawakumuondoa Sakaja. Mtu kama Sakaja itaenda kubidi aache uzembe, aanze kufanya kazi, kwa sababu sauti ya Raila Odinga ilikuwa inasikika ndani ya chama cha ODM. Tuko na wanasiasa ambao walikuwa ni chipukizi kama vile Cosmo Mokore, tuko na Gaucho. Wale walikuwa nyuma ya Raila, walikuwa wanategemea Raila kuweza kusukuma gurudumu la kila siku. Baba vile ameweza kuondoka, wamebaki kwenye mataa. Baba, kuna viongozi ambao walikuwa wanalea kisiasa, akina Mokore, akina Gaucho, itabidi waweze kuangalia siasa upya, waanze kujenga siasa zao wakiwa na sera.
Na ndio hao ambao umeweza kusikia Bwana Fred Gumo akisema kwamba bila ya Raila kuna watu ambao siasa zao zimeisha. Na wale ambao walikuwa nalia sana, sio eti kwamba walikuwa nalia wakimuomboleza Raila Odinga, wengine walikuwa wanalia wakishindwa mahala ambapo wataanzia kwenye ulingo wa kisiasa.